Tunafahamu namna ambavyo Fahyma, mzazi mwenza wa Rayvanny, alivyomjia juu Ibra, na hii ni mara baada ya kuleta kama ukaribu hivi ambao hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama wanaweza kuwa na ukaribu huu, na Fahyma amekuja kuvunja ukimya kusema kwamba yeye na Ibra hawana ukaribu wowote na aache kumharibia jina lake. Sasa ni kama Ibra kutoka Konde Music Worldwide hajakoma hivi kwa kile ambacho Fahyma ameweza kukizungumza, kwa sababu bado anaendelea kumchokonoa chokonoa na kumchokoza pia Fahyma. Alitoa tamko na kusema kwamba Ibra aache hichi ambacho amekuwa akikifanya, kwani wao hawana mahusiano yoyote yale, na akiendelea hivi hatua kali zinaweza zikachukuliwa dhidi yake. Sasa alichokifanya Ibra kutoka Konde Music Worldwide ni kama kuendelea kumchokoza hivi Fahyma, na hii ni mara baada ya post yake ambayo alishare pia kupitia Instagram mara baada ya hayo yote ambayo yalikuwa akiendelea huko mtandaoni, akiwa kwenye gari yake na akaisindikiza na caption baba, alafu akaweka dot dot na alama ya kuuliza. Hii inaendelea kufanya baadhi ya mashabiki na watu wengi kuendelea kumrecognize kama ambavyo yeye mwenyewe anasema Baba J. Amekuwa akiitwa hivyo na baadhi ya washikaji kutoka Konde Music Worldwide, namzungumzia DJ7 na washikaji wengine wa karibu kutoka kwenye record label hiyo hapa, kutokana na hiki ambacho kilizuka siku za hivi karibuni, ukaribu wake na Fahyma na watu kuanza kumuita Baba J, yani namaanisha Baba Jaydan. So post hii hapa ya Ibra imepokea comments nyingi sana, comments zaidi ya 1000, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake kuhusiana na hiki ambacho yeye mwenyewe alikiuliza pia. So Fahyma ameonekana kukasirishwa sana, lakini Ibra yeye anaendelea kumchokoza Fahyma kutokana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni kuwahusu hawa watu wawili. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya updates zaidi, lakini nitahakikisha kwamba hupitwi na tukio lolote ambalo linawahusu mastaa ambao unawapenda na kufuatilia kila siku na kutaka kufahamu pia nini hasa ambacho kinaendelea kwenye maisha yao ya kila siku. So hivi ndivyo ambavyo Ibra anaendelea kumchokoza Mama Jaydan kwa kuendelea kujiita Baba J. So ni sahihi kwa hiki ambacho anakifanya Ibra, na still bado anaendelea kumtafuta Rayvanny kama ambavyo wengi wamekuwa wakisema. Rayvanny amekuwa akiignore sana haya yote ambayo yanaendelea kutokana na kutotaka kuingia kwenye bifu na msanii Ibra, ambaye kwa Ibra inaonekana itakuwa na impact nzuri na kubwa sana pia. So hiki ndicho ambacho amekifanya Ibra. Maoni yako ni muhimu sana, niachie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, nami nitahakikisha kwamba na check na kupita nayo zindewa. Nimekuwa nikifanya hivyo. Asante kwa DSTV pia, mshuhudie Ibra na alichokifanya mbele ya Fahyma.